Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Nadhani wengi mnamfahamu Master Jay, huyu aliyekuwa producer ya muziki ambaye ameproduce ngoma nyingi sana kali, hit song za kipindi kile. Master Jay ameachana na kuproduce ngoma kwa sasa, amestaafu kabisa kwa upande huo. Sasa hivi ana deal na biashara zake, ana kampuni yake ya ujenzi ambayo hapa anahusika na kujenga mijengo ile mikubwa mikubwa pale ambapo anapopewa tenda na matajiri. Lakini pia Master Jay ni jaji kwenye shindano kubwa sana la kutafuta vipaji hapa nyumbani Tanzania, ambalo kwa sasa linatafuta vipaji si Tanzania pekee bali kwenye ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Hapa nazungumzia Bongo Star Search. Sasa Master Jay siku za hivi karibuni amekuwa akiposti nyimbo za zamani kidogo, zile nyimbo ambazo aliwahi kuziproduce na kusimulia baadhi ya moment ambazo alikutana nazo kwa kipindi hicho, lakini pia amekuwa akizitaja kuwa ngoma kadhaa, lakini si zote, kadhaa kumradhi, si zote, kuwa anasema zile ambazo alikuwa akizikubali sana. Na moja ngoma ya zamani ambayo anakubali sana ni kutoka kwa Mr. Blue,
Baby, usimwache pesi, cheki analia kwenye vesi. Baby, usimdrive crazy. No more, no more, no more, no more, no more.
ambayo hii aliproduce yeye mwenyewe. Wimbo unaitwa Mbona. Si unajua baby mbona, si nini Mr Blue, kama unakumbuka vizuri, wale vijana ya zamani najua watakuwa wananielewa vizuri. Ngoma ambayo Mr Blue aliimba na alishirikishwa na PNC, you already know. Najua hii ngoma unaifahamu vizuri sana. Lakini pia kitu ambacho kiliwashtua watu wengi na nikaona kwenye comments watu wengi sana wamecomment na wakionyeshwa kuumizwa kwa sababu tu ya sababu ambayo Master Jay aliandika baada ya kuposti wimbo ambao kikweli hata sasa hivi ukiusikiliza lazima akili yako bang, you understand. Na kuwekea hapa kipanda usikilize kidogo sana kwa sababu ya copyright na nini, na kuwekea kwa sekunde moja. Huu wimbo unaitwa Dhahabu, wimbo ambao Mr. Amini Dully Sykes alimshirikisha Joselin pamoja na Mr Blue. Kiukweli ni bonge moja la ngoma. Yaani hata sasa hivi ukiplay hapa lazima utamani kusikiliza zaidi na zaidi. Sasa wimbo huu ulikuwa produced na Master Jay mwenyewe. Jamani, Master Jay msimchukulie poa, alikuwa ni moja ya maproducer wakali sana. Yaani naweza nikasema ni wakali sana kwa sababu alitoa hit song nyingi sana kwa kipindi kile. Sasa Master Jay anatupa story kuhusiana na wimbo huu, anasema wimbo huu aliuproduce yeye mwenyewe kumradhi, kwenye studio zake za MJ Records ambazo kwa sasa ziko pale Mikocheni. Master Jay anasema bwana, wimbo huu video yake haukutoka, na sababu ya kutokutoka kwa video ya wimbo huu ni mabifu. Hapa kimaanisha kwa kulikuwa kuna bifu baina ya hawa watu watatu, na kama ambavyo nafahamu, ili video itoke na ipendeze, lazima nyie ambao mmeimba kwenye huo wimbo lazima muwepo, you understand? Sasa anasema kulikuwa kuna bifu ambayo ilitokea baina ya hawa wasanii Dully Sykes, Mr Blue pamoja na Joselin, ambayo ilipelekea wimbo huu kutokutoka kwa video yake. So kiliseni kama nimeona watu wengi wameonyesha sana kuumiza kwa kitendo hiki, kwa sababu wimbo huu ulikuwa ni wimbo pendwa sana, na kikweli kama hata video yake ingetoka basi ungekuwa na numbers nyingi sana, watu wengi wangekuwa wanautazama kwa aina ya ukali ambao wimbo huu unao. Na mashabiki walifika mbali, wanasema kwani sasa hivi bado wanabifu, kwa sababu inawezekana pia wakafanya video hii sasa hivi kwa sababu ya advanced, I mean, kuendelea ama kuwepo kwa utandawazi. Sasa hivi kuna makamera makali, kwa hiyo video itatoka na wimbo utaonekana kama umetoka leo, you understand? Hebu niambie hapo kwenye comment chini, what do you think kuhusiana na hili? Unadhani kama kweli Dully Sykes, Joselin na Mr Blue wakatoa video ya wimbo huo, wimbo ambao ulifanya vizuri, wimbo ambao unaitwa Dhahabu, ukitoka leo video yake unaweza ukaurudisha kwenye chat? Of course mimi naamini hivyo kwa wimbo huu kama ikitokea ukarudi leo kwenye ramani ya muziki, basi utakuwa ni wimbo noma sana na utarudi kwenye udhahabu ule ule kama ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Bana, mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako. Big shout out nyingi sana zije kwako wewe ambaye tayari umekwisha kutufollow na kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV2. Umetisha sana. Nikushukuru tena kwa mara nyingine. Mpaka baadaye. Bye bye.